Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Wa 19. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Akafanikiwa kuchimba kisima Isaka. Mstari wa 20. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akaita Isaka baada ya kuwa amefanikiwa kurudi tena, akavichimba vile visima ambavyo vimefukiwa kwa maji. Hayo maji ni yetu. Huo ni upinzani. Jina la kwanza la kisima kinaitwa Eseki, maana yake watu wanagombana. Wanapogombana, wewe usigombane nao, waachie. Mwachie Yesu Kristo aliye mtetezi wako, usijiingize katika kugombana. Ninaoga sehemu fulani, akavua nguo zake, nyumba za zamani za vijijini, akaweka juu ya mlango, akajitokeza mwenda wazimu ambaye hakuwa na nguo, akazichukua zile nguo. Baada ya kuzichukua akakimbia nazo. Yule ambaye alikuwa anaoga akatoka basi. Ni nani huyo ambaye anakimbia kwa ujasiri? Lakini nguo zilikuwa za nani? Na ndivyo ilivyo leo. Isaka alipoona watu wanagombania kisima hiki, akasema haijalishi, chukueni, Mungu wangu ni tajiri, wewe usisumbuke nao, Mungu atakupa kingine. Acha waseme, wapange mipango wanaopanga, achana nao, Mungu atakusimamia, ameandaa mafanikio mengine kwa ajili yako. Mungu wetu ni mwaminifu. Wanapanga mipango gani? Acha wapange. Waende hata kwenye uwanja wa CCM Kirumba wakujadili, wache wakujadili, lakini yupo Jehova, mfalme wa wafalme, ameandaa mafanikio kwa ajili yako, mengine watasema. Hicho ni kisima. Kisima cha pili, mstari wa 21. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtumishi wa Mungu, utambue kwamba unapofanikiwa useme Bwana asante, lakini unapofanikiwa tegemea kuna majaribu. Halo. Yaani unaposema Bwana niinue, maana unaomba Mungu nipe majaribu. Halo. Unaeleweka hapo? Yaani unaposema Mungu, unaachana majaribu ya darasa la kwanza, unaingia majaribu ya darasa la pili, unaingia majaribu ya high school, unaingia majaribu ya chuo kikuu, yanakuwa ni tofauti, lakini Yehova aliye wakakigombania tena hiki kisima kingine. Twende kisima kingine, mstari wa 20. Akaondoka akachimba kisima kingine, wala akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi na sisi tutazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ametupa, hatakufanyia.
Nitumie mfano. Masai mmoja alikaribishwa kwenye mashindano, na mashindano ya kukimbia. Mashindano ya kukimbia, unaweza kukimbia na kama hii? Hauwezi. Unahitaji nini? Watoto, unahitaji nini unapoenda kwenye mashindano ya kukimbia? Raba, viatu vizuri, si ndio? Nini? Katika mashindano utakapoenda, uangalie mbele, usiangalie nyuma wala pembeni, angalie wapi? Nikakaa wapi? Siku ya siku, kwa sababu alijua ni mashindano makubwa, na bahati nzuri kulikuwa na mheshimiwa wa jinsia ya kike, akawa amelala, kumbe hakuifunga vizuri ile nguo yake, akaamka hajaikaza vizuri ile nguo yake. Kaenda kwenye mashindano, kaambiwa 1 2 3 go, akimbia. Na bahati mbaya, kwa sababu anakimbia, akawa amebaki nyuma. Masai hakujali amedondosha nguo, yeye aliendelea kukimbia mpaka dakika ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo leo. Wapo watu wanaweza wakakusema, wanakujadili, acha wakujadili. Yesu Kristo mtazame, yeye ndiye atakayekupigania na ndiye utakapopongezwa. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia kuna ibada ya kupongeza, tunapita katika mazingira magumu watumishi wa Mungu. Tunapita katika upinzani wa kila aina. Mwingine ni wa ndugu kwa ndugu, hawatamani kukuona. Wengine wakiona umependeza, umevaa vizuri, anaumia moyo, ataumie, nena itafute kwa njia nzuri, kwa sababu Bwana amekuumba kwa mfano wake, unapendeza, una kila sababu ya kusema Bwana asante, kwa sababu umenipa nafasi ya kufanya kitu kingine. Ila ni tusimame tukaombe. Ni lazima tulete badiliko, na kuleta badiliko ni lazima tumtegemee Yesu Kristo, tumtazame yeye. Nyingine, nyosha mkono wako kama ni mgonjwa, tumweleze Mungu. Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umetufanyia nafasi ya kuwepo siku ya leo. Kuna wengi hawajapata nafasi hii, mfalme wa wafalme. Mbele zako watoto wamenyosha mikono yao, ni wanasumbuka na afya hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, naomba Baba waguse kwa mkono wako, achilie neema yako. Kama ni nguvu za ulimwengu ibilisi zikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna watu wamepanga mipango wakasababisha afya za watoto wa kudhoofika, ninasambaratisha kila aina ya upinzani katika jina la Yesu Kristo. Baba, waguse na wahurumie watoto wako, warehemu Baba mfalme wa amani, wapiganie katika afya zao ili warejee katika afya njema, ili waendelee kukutumikia. Naomba niombe kwa ajili ya watu ambao wanatamani kumwekea Bwana tegemeo lao, ili Bwana aendelee kuwapigania, wafanye kitu tofauti katika sehemu wanazofanya kazi. Unyoshe mkono wako twende kumweleza Bwana. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tumesikia habari za Isaka jinsi ulivyombariki kisima cha tatu. Na sasa Baba, umewafanyia nafasi watumishi wako ambao wamenyosha mikono. Baba, naomba usikie maombi yao. Baba, wajalie katika nafasi ambayo umewapa. Baba, wapiganie, uwatetee, uwasimamie, uwafunike kwa damu ya Yesu Kristo, uwanenee mema, damu yako inene mema juu yao. Baba, wainue, walete badiliko popote walipo, na Bwana ukatukuzwe kwa sababu wewe ni mfalme wa wafalme. Asante Baba kwa sababu ni mwaminifu. Ninakushukuru sana kwa ajili ya neno lako hili. Ninaomba Mungu tubariki wote. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tuketi.
Simama kuombea watu hapa. Tusogee mbele hapa. Na sisi Wakristo tutasimama wote kuombea hawa, Mungu awasimamie na wapiganie. Tutaenda kuomba wote. Nitamwomba mchungaji pia uchukue mic ili tunapoenda kuomba tuombe kwa ajili ya Mungu afanye kitu kwa ajili ya watu. Naomba tusimame na tuweke mikono yetu kwa ajili ya viongozi wa serikali. Bwana wapiganie katika uchaguzi wa mwaka huu, Mungu awasimamie, Mungu awaongoze katika mafanikio yake. Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wetu. Naomba kila mmoja aombe, kila mmoja ainue sauti yake, amweleze Bwana kwa ajili ya viongozi hawa. Hawa ndio wako mbele yetu wanatuongoza. Mungu akawasimamie, Mungu akawafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu awatetee, Mungu awalinde Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakuna linaloshindikana kwako, yote yanawezekana. Sasa Baba, nawaleta mbele zako watoto hawa wamesimama mbele zako, naomba Baba wafunike kwake, ni kwa sababu tunawaombea na damu yako Yesu Kristo ifanye mema. Baba wasaidie, walinde. Baba naomba wape maono kama ulivyompa maono Isaka akafanya kitu kuleta badiliko. Baba wape maono watumishi wako, wasimamie, waongoze, wakae katika mstari wa kulisimamia neno lako. Neno linapopindishwa walisimamie kwa sababu wanalijua. Baba wasaidie, waongoze, wape maono watoto wako, wabariki katika kazi wanazozifanya, ziwe ni kazi ambazo zinaleta mafanikio, ziwe ni kazi ambazo zinaleta tija. Kila mmoja atakapoona aseme kwa kweli mtu huyu amefanya kazi. Baba naomba ukafanye hivyo kwa nguvu zako. Baba naomba ukaendelee kuwasaidia, waendelee kusimama katika neno lako, waendelee kuweka tumaini lao kwako, waendelee kuweka tegemeo lako kwako. Baba endelea kuwasaidia, wasiweke tegemeo lao kwa kitu kingine, wasiweke kwa mtu yeyote, waweke kwako Yesu Kristo uliye mfalme wa kuwasimamia na kuwatetea. Baba endelea kuwasaidia sana watoto wako, endelea kulinda afya zao, endelea kuwapa afya njema wanaposimama mbele ya watu, wanapotuongoza. Baba endelea kuwapa afya njema, endelea kulinda familia zao, endelea kulinda kiuchumi wao, endelea kulinda kila kitu chochote ambacho kiko ndani ya malango yao, ili Baba waifanye kazi yako, ili Baba waifanye kazi yako, ili Baba wakutukuze wewe, ili Baba wakuinue wewe. Baba wasaidie, waongoze kama ulivyomuongoza Isaka, wasimamie. Najua kutakuwa na upinzani, upinzani wote tunausambaratisha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Mungu usimame pamoja nao, wakae washindi, na Baba tukaseme Bwana umefanya, kwa sababu tunakutegemea. Asante Baba kwa sababu wewe ni mwaminifu, na uaminifu wako utaonekana siku zote milele yote, hautabadilika hata sekunde. Baba nakushukuru sana kwa ajili ya watoto wako ambao wamesimama hapa. Naomba Mungu sasa ukafanye jinsi inavyokupendeza wewe, na Mungu jitolee sifa na utukufu, kwani tunaomba kwa kuamini ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumpigie Bwana makofi.
Na mitaa ya kikanisa ili tuombewe, lakini pia tutakwenda kumwombea mwenyekiti wetu mstaafu wa mtaa wetu wa Nyabulogoya, na yeye atasimama. Naomba viongozi wote wa kanisa.
Na sasa Baba, umetupa nafasi ya kuongoza kanisa lako. Watoto wako wamesimama ni viongozi Baba, wengine wako katika idara, wengine wazee, wengine wahudumu, viongozi katika idara mbalimbali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, kwa nguvu ya jina hilo ninaomba Baba uwalinde watoto wako. Najua shetani anapanga mikakati ya kuharibu na kuteketeza maono ya kanisa kupitia watumishi hao, lakini Baba naomba kwa damu yako Yesu Kristo uwalinde na wafunike, kama unavyosema katika maandiko yako, utatulinda tuingiapo na tokapo. Baba naomba walinde watoto wako, linda familia zao, linda watoto wao, linda wake zao, linda shughuli zao zote wanazozifanya. Shetani asiweke mkono wowote. Naomba Baba walinde, Baba wasaidie kusimamia maono yako, wape umoja, wape kusimama katika kusudi lako, ili walisimamie na Kristo. Useme pale Amani ya Bulogoya nina viongozi ambao wanasimamia Katika kanisa hili Baba, wasimamie na watetee, endelea kuwafanikisha katika kila sekta, kila kazi wanaoifanya Baba, wafanikishe kwa utukufu wako. Ninaharibu kazi zote na mipango yote ya yule mwovu ibilisi, haina nafasi katika jina la Yesu Kristo. Ukaiteketeze wanaojipanga kushambulia maisha ya hawa watoto, hiyo wanaojipanga kushambulia karama na vipawa kwa ajili ya watumishi. Baba, ninasambaratisha maadui zote, kama ni wachawi, kama ni waganga, ninasambaratisha katika jina la Yesu Kristo, ninasambaratisha katika jina la Yesu Kristo, nikisema Baba, wasimamie, uwafunike kwa damu yako Yesu Kristo, na damu hiyo inene mema juu ya mtumishi wako. Asante Baba kwa sababu utawasaidia. Tunakushukuru ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Mchungaji, kwa neno zuri umetubariki sana sana. Naomba tuongeze makofi na vigeregere tena watumishi wa Bwana. Mshike mkono uliyekaa karibu naye, mwambie karibuni nyumbani mwa Bwana. Karibu nyumbani mwa Bwana. Leo tunahitaji tufurahi, tupate amani na furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Uone, karibu baba. Jamani, makofi na vigelegele pia. Asante sana. Lakini pia tuna bahati ya kumpata ndugu Peter Balina na wananchi wote. Tunabarikiwa. Serikali yetu inajali watu wake vizuri mno, inajali. Lakini pia nilitambulisha nikasema kwamba tunaye mwandishi wa habari ambaye alikuwa njiani. Kwa hiyo nimuombe sasa apewe maiki hapo ili aseme machache, ajitambulishe na kusema kwamba je, taarifa hizi tutazipata wapi? Naomba apewe maiki. Kuna vitu vichache tu vimebakia, tutavikamilisha. Naomba nivitaje tu haraka haraka kidogo. Mahitaji tunayoyahitaji hapo ni vitu tu vya kawaida. Tunahitaji mchanga tilipu mbili tu, mchanga tilipu mbili tu. Tunahitaji kokoto tilipu mbili tu, kokoto tilipu mbili tu. Tukizipata kuanzia kesho kazi inaendelea. Tunahitaji pia tupate malipo ya fundi 200,000 tu, tukiipata kazi inafanyika vizuri. Tunahitaji pia tupate sementi mifuko 20 tu, kazi itaenda vizuri, maana lesho inayowekwa ni ile yenyewe kabisa kabisa, maana tunafata zile taratibu za kiserikali, tusije tukavunja maagizo ya serikali yetu tunayoipenda. Kwa hiyo tunahitaji kupata mchanga tilipu mbili, kokoto tilipu mbili, malipo ya fundi 200,000, sementi mifuko 20. Ni hicho tu, parking inakamilika. Kama utapenda kutuongezea wewe Mkristo na mgeni wetu ni ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunashukuru sana mwenyekiti wetu wa CCM kata, alimshukuru Mungu mahali hapa alituletea sementi, alafu na kwaya zote alizipatia baraka. Ninaamini watumishi wa Mungu mlipata. Nadhani mheshimiwa mwenyekiti wa chama, bila shaka leo haujakanyaga vumbi kipindi unaingia hapa baba, eti hiyo ndiyo sementi yako baba. Asante sana. Nilikuwa ninaeleza tu, nitoe na utaratibu tutakaotumia kutoa hiyo sadaka. Nitoe utaratibu tutatumia njia hii. Mheshimiwa diwani pamoja na waumini wote, kwa kuwa leo ni siku ya furaha, inabidi tutumie makundi mbalimbali tutakayoyaunda hapa. Sasa kundi tutakaloliunda ni la furaha furaha tu, sawa sawa. Nina makundi 8 yatakuwa yanajiandaa. Tukimaliza tu kutoa vyeti tutaingia. Kila kundi litajadili kwamba kati ya vitu tulivyovitaja sisi tunataka tutoe kitu gani, iwe fedha au vitu. Ni safi na kazi itamalizika vizuri kwa upendo na kwa furaha. Sasa kuna makundi haya. Kuna kundi la viongozi wa serikali ambao tunawapongeza leo. Hilo ni kundi namba 1. Lakini kundi hili namba 1 litaongozwa na mheshimiwa diwani. Kwa hiyo mtawasiliana, mtajadiliana sisi, je, tupige ile mifuko 20 au tulete mchanga au tulete nini? Lakini kundi la pili ni kundi la viongozi wa kanisa na idara zote, wale mtakaopewa cheti leo. Wale mtakaopewa cheti leo Kiongozwa na Mama Mchele. Mama yuko hapo, mtajadili kwamba je, nini mmalizie hapo. Ninajua mko vizuri. Kuna kundi la tatu la watu waliovaa suti. Suti. Unaweza ukawa umevaa suruali tofauti na mkoti, ili mradi umevaa mkoti au suti, wewe utakuwa kwenye kundi hilo, maana ni siku ya furaha. Jamani, tuwapongeze kwa makofi na vigelegele. Sasa kundi hili atakayeliongoza ni baba mtumishi wa Mungu Jackson Makolobela. Hebu tu asimame tumuone. Suti safi. Wale wote mliovaa mkoti mtaungana na baba, alafu mnasema kwamba nini mnatoa kwa moyo wa kupenda. Hilo ni kundi ambalo ni la tatu. Kundi la nne ni la watu waliochomekea shati zao vizuri bila kuvaa koti. Yaani amechomekea, amechomekea na hajavaa koti vizuri. Sasa atakayewaongoza ni Mzee Gagara. Mzee Gagara, hebu simama tumuone kama amechomekea au hajachomekea, ila hana koti. Huyo huko mlangoni, huyu baba atatuongoza wale wote ambao hatujachomekea ila tumevaa, ambao tumechomekea ila tumevaa vizuri. Jamani, leo ni siku ya furaha. Makundi haya. Kundi lingine la tano, ndugu wapendwa, kundi la tano ni kundi la watu ambao hawakuchomekea shati zao lakini wamependeza. Yaani hawajachomekea lakini wamependeza. Atakaye simamia kundi hilo ni Mzee Bubere. Mzee Bubere, hebu simama tukuone kama umechomekea au haujachomekea. Basi baba, tumpe makofi na vigelegele. Amependeza pamoja na kwamba hajachomekea. Lakini kundi lingine la sita ni kundi la watu waliofunga kitambaa kichwani, wakina mama hao wote wakiongozwa na Esther Bukombe. Esther Bukombe, hebu simama mama. Kwa nini? Kundi lingine la saba, mgeni wetu Mheshimiwa Diwani pamoja na mwenyekiti wa chama pamoja na viongozi wetu. Kundi la saba ni la watu ambao hawajafunga kitambaa kichwani, au amesuka, amenyoa, amefanyaje, ila wanapendeza. Kundi hilo litaongozwa na Anna Ngata. Anna Ngata, hebu simama utupungie mikono. Yaani kanisani tuna baraka. Jamani, makofi na vigelegele. Kwa hiyo wale wakina mama, wanawake wote, hujafunga kitambaa, wewe kundi lako ni la Anna Ngata. Mtajadili nini mnakitoa kati ya vitu hivi. Tukizidisha, tuna ujenzi hapa pia kwa ajili ya frame, tuna tofali hapo, hatuna sementi. Kwa hiyo sisi watumishi wa Mungu tutajikaza. Kundi lingine la nane na la mwisho katika makundi haya mengine anaweza akajitoa, ni watu watatu tu, lakini tutawaona. Simon o Simon wa kwanza, naomba usimame utupungie mkono. Fortunatus Kafumu atamwakilisha Simon o Simon, alafu na mzee Matobogolo. Hawa watatu tu wanajitosheleza na wao ni kundi lao. Kwa hiyo bwana Simon utawasiliana kwa njia ya message na kina Fortunatus Kafumu. Ninajua mna mawasiliano kwamba jamani tunahitaji hapo kwa ajili ya kuwatunuku vyeti vya pongezi. Ninaomba ile mimbari isogezwe hapa. Kwa nini tumeandaa vyeti jamani? Kama mhubiri alivyohubiri, kazi ya utumishi ni ngumu mno. Mimi hapa ni mchungaji, nilikuwa najiuliza kabla sijaingia kwenye utumishi nikiwa kijana mdogo, hivi kwa nini viongozi wanakufaga na presha wengi? Ushawahi kujiuliza swali hilo? Hivi kwa nini wachungaji? Nimeingia kwenye utumishi ndipo nikayaona. Maana kuna kulaumiwa, kuna kucheka, yatunza moyoni. Kwa nini moyo usipanuke? Lakini ukienda kupima, moyo umepanuka. Na bahati mbaya hakuna mtu hata wa kukupongeza. Sisi kanisa tukaona hapana, viongozi wetu wa serikali na viongozi wa kanisa wote, idara zote tunawa. Jambo lingine tuliwakaribisha viongozi wa serikali kwamba hawa viongozi wa serikali sisi ni wananchi tunaoishi kwenye mitaa yao. Kwa nini tusikae vizuri na viongozi wenzetu? Kwa hiyo pongezi hizi ni kwa ajili ya kuwatia moyo viongozi wa serikali, mkafanye kazi vizuri kwa uaminifu kututumikia wale viongozi wa Ofisi ya Mchungaji AICT Amani ya Mlogoya inakupongeza ndugu Deshi, maana yake jina nitataja, umekuwa kiongozi na mtumishi bora katika jamii. Kwa wale viongozi wa serikali, wale viongozi wa dini tumeweka katika kanisa letu, unayestahili kuigwa na watu wote. Mungu akubariki kwa utumishi mwema, hongera sana. Kimesainiwa na Mchungaji Mariko Misaraba, lakini kimegongwa muhuri tarehe 9 ya leo, na bado ule mstari aliyouhubiri mchungaji siku ya leo, Mwanzo 26:22 umeandikwa pale. Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza sana. Sasa nimuombe Mheshimiwa Diwani Edith Emily Mdogo, karibu mama kwa heshima, ili kanisa likupatie cheti cha pongezi, umetumika vyema. Basi anayefuata ni ndugu yetu Bange, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Nyegezi. Asante baba, umetumika vizuri. Kwa hiyo wale wengine tutakuwa tunapita kwa Mheshimiwa Diwani Dela Ndono. Karibu sana baba. Asante sana. Unarudi unakwenda kukaa. Unakwenda tu kukaa ulipokuwa umekaa. Mzee Ndono, asante sana. Akifuatiwa na Musa Mlabani Mayani. Asante sana. Asante sana. Akifuatiwa na ndugu Masunga Kea Malegi. Masunga Kea Malegi. Kuna kazi maalum. Basi nimuombe Mheshimiwa Diwani, utatufikishia salamu kwa mwenyekiti wetu. Tufuatiwe na Vedatus Josephat Mshola. Na kama hayupo na yeye, basi Mheshimiwa Diwani nitamuomba, unaweza kukusaidia katibu wako pia. Fadhili Nasoro Maseni, akifuatiwa na Sofia Ahmed Muhamedi, akifuatiwa na Venansi Edward Msiga. Kwa yule ambaye atakuwa hayupo basi anatunziwa. Akifuatiwa na Renatus Makoye Manyanda, mwenyekiti wetu mstaafu. Lakini pia tulimwalika mwalimu anaitwa Sara Patrick Luguga, mama mchele, kwa niaba yake uje umchukulie. Asante sana kwa kutuongoza vizuri baba. Sasa Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Wakristo wote sasa wanapata wazee wa kanisa na wahudumu katika kanisa letu, tukiongozwa na Jovini Sebastiani Mafuru. Naomba tufanye chapchapu kama yuko mbali. Haya, tukiongozwa na anayefuatia ni Musa Kimoka Abdul. Asante sana. Akifuatiwa na Deus Musa Kadiko. Naomba kama hayupo aje mwakilishi, kama mama yupo. Karibu sana mama, asante, hongereni sana watumishi wa Mungu. Tukifuatiwa na Josephat Abeli Bilia. Josephat Abeli Bilia. Mtu yeyote anaweza akaja akamchukulia kwa sababu tunamfahamu. Josephat Abeli Bilia. Mtu yeyote anaweza akaja akamchukulia na utatufikishia salamu zetu. Asante sana. Tukifuatiwa na Shadraka John Magomo. Tukifuatiwa na Shadraka Petro Lugega.
Akifuatiwa na Onesimo Lugwila. Mwakilishi wa Onesimo Lugwila kama hayupo, niombe mwakilishi yeyote yule. Mwakilishi wa Lugwila. Asante. Akifuatiwa na Julius Kihamba Kabaro. Mwakilishi wa Lugwila huyo. Julius Kihamba Kabaro mwakilishi, akifuatiwa na Joseph Mlingwa Masota. Akifuatiwa na Kuilasa Joel Makonda. Kwenye kundi hili tunamalizia na mama mchungaji Pendo Nestori Misalaba. Basi mwakilishi yeyote yule aje achukue cheti hiki. Mwakilishi yeyote yule, mama mchungaji wa Nyabulogoya au hana mwakilishi, Mkristo yeyote wa kumpelekea cheti. Asante sana, mwakilishi anakuja. Wageni wetu pamoja na waumini wote, sasa inafuata kamati ya maendeleo na ujenzi tukiongozwa na Mr. Fortunatus J. John Kafumu. Karibu sana. Anayefuatia Simon O. Simon ambaye atatufanya kazi vizuri, wamesimamia ujenzi na ukarabati wote mahali hapa, hawa watumishi wa Mungu. Tukiongeza makofi na vigelegele ni sawa. Akifuatiwa na Mr. John Matobogoro. Mr. Simon vyote atavichukua kwa niaba yao hivyo vitatu. Asante sana, mbarikiwe sana, mnafanya kazi vizuri. Akifuatiwa na Anna Reubeni Shindika. Anna Reubeni Shindika, mtumishi wa Mungu amefanya kazi vizuri. Akifuatiwa na Samuel Simoni Pangani, mwakilishi. Basi tumuombe Anna, atamwakilisha, atampatia cheti chake. Niombe uchukue na ya John Matobogoro ukampe Simon ile kule, alafu uchukue na hii ya Samuel Pangani. Mungu awabariki sana. Charles James Bubele akifuatiwa na Joyce Petro, Joyce Petro akifuatiwa na Peter Samson. Hawa walikuwa ni kamati ya ujenzi na maendeleo. Ukiona hapa panang'ara, ujue hawa watumishi wa Mungu wamesimamia kwa uaminifu sana. Sasa watakaofuata ni kamati ya maafa. Kamati ya maafa, sisi hapa kanisani tuna kamati. Mikaeli Gagara Mtula akifuatiwa na Juliet Filemoni Lugaila akifuatiwa na Winifrida Erasto Mkama. Winifrida Erasto Mkama, mwakilishi, karibu kama yupo mwakilishi yeyote yule. Winifrida Erasto Mkama. Mafao huko uzeeni yanakuwa mengi kwa sababu ya vyeti ulipongezwa. Sasa wanao kundi linalofuata ni la viongozi na tunamalizia na Flora Maneno kule Sayuni. Flora Maneno mwakilishi kama yupo, yupo mama Flora Maneno, huyu ni kiongozi mtumishi wa Mungu. Kundi linalofuata sasa ni kundi la viongozi wa idara mbalimbali katika kanisa, kwaya na mitaa ya kanisani. Viongozi wa idara mbalimbali katika kanisa, kwaya na mitaa mbalimbali kanisani. Huyu mama vyeti vyote viwili. Faida Yohana, Faida Yohana, Faida Yohana.
Anayefuata Agnes H. Buhuba. Agnes H. Buhuba. Agnes H. Buhuba anafuatiwa na kwa niaba yake. Anafuatiwa na Catherine Makonda. Catherine Makonda. Catherine Makonda akifuatiwa na Richard Kamoyo. Richard Kamoyo hayupo, Catherine Makonda utamchukulia. Robert Steven. Robert Steven naye ni kama hayupo, vyote hivyo atavichukua huyu mama. Ruthi Lugaila, Ruthi Lugaila. Makaranga, Jeremia Musa Makaranga akifuatiwa na Oliva Stefano Matondane. Oliva Stefano Matondane kama hayupo basi mwakilishi. Naomba mwakilishi wa Jeremia Musa Makaranga. Hongera mama. Meresiana Damas. Meresiana Damas. Nani? Huyo ni Meresiana. Pendo Kimoka. Neema Joseph. George Nginila mwakilishi wake. Hivi viwili mtampatia. Anakuja kumbe Nginila anakuja. Asante sana. Zabroni Lucas, Zabroni Lucas, Zabroni Lucas. Isaac Charles, Isaac Charles. Kefreni Ndalahwa, Kefreni Ndalahwa. Peter Nkwabi, Peter Nkwabi, mwalimu wa kwaya Nyanjogoya. Basi mchukulie baba Isaac achukue. Jessica D. Upombe, Jessica D. Upombe. Elizabeth C. Kurwa, Elizabeth C. Kurwa, Elizabeth Clement Kurwa. Esther Makunza, Esther Makunza. Sam Juliana Boniface, Juliana Boniface. Mariam Paulo. Deogratus Garula, Deogratus Garula. Mariam Paulo, Mariam Paulo mwakilishi. Mariam Paulo, naomba apatikane mwakilishi wa Mariam Paulo, huyo hapa anakuja. Alafu Deogratus Garula atachukua vyote viwili, huyu kimoja cha mzee Garula. Mariam Paulo, katibu wa kanisa, naomba uje uchukue, halafu utamtafuta utampatia. Juliana Jeremia Bunango, Jeremia Bunango, Juliana Jeremia Bunango, Jeremia, Juliana Jeremia Bunango, tumezoea kumuita Mama Katuli. Janet Paulo Samuel, Janet Paulo Samuel. Prisca John, Prisca John, Prisca John. Haya. Doris Cosmas, Doris Cosmas, Doris Cosmas, Doris. Naomi Sosipita, Naomi Sosipita. Edina Jonathan Nzungu, Edina Jonathan Nzungu. Regina Fungameza Busuna, Kabula Melania Robert. Kabula Melania Robert. Ifuatiwa na Helena Julius Ngaya. Helena Julius Ngaya. Christina Busilili. Christina Busilili. Christina Busilili. Neema James. Neema James. Akifuatiwa na Abel Shipe. Abel mwakilishi. Naomba ukichukue na cha Abel Shipe utampatia. Faida Lugega. Faida Lugega. Akifuatiwa na Tumaini Levi. Tumaini Levi akifuatiwa na Rehema Mgema, mama aliyetuandalia chakula kwa siku ya leo. Jamani, hapo ninajua hapata kosa makofi na vigelegele. Jamani, jamani. Mama Rehema Mgema ninaomba aje ili kanisa na watumishi wa Mungu wakuone. Buffet, yani tangu jana usiku zimepangwa. Yani chakula hata mimi harufu sasa hivi ninaipata pata. Natamani sana. Leo ni siku najua mambo yako vizuri. Mama huyu ndiye aliyetuandalia chakula. Jamani, makofi na vigelegele. Cheti hiki ni cha kumpongeza kwa sadaka yake. Amos Yusufu, Amos Yusufu, Amos Yusufu, Winifrida Abeli Mlingwa. Winifrida Abeli Mlingwa. Pendo Njosa. Pendo Njosa. David Sanila. David Sanila. John Benedicti. John Benedicti. John Benedicti au mwakilishi yupo kumbe. Jane Solo. Jane Solo. Epafra Andrea. Epafra Andrea. Jamani, kwa wale tuliopata, kama ulisahaulika pengine huenda ni changamoto za mawasiliano. Bado Grace Lugisa cheti chake hakijachukuliwa, naomba mwakilishi. Ninajua nilitamani viongozi wote, majina yaliyonifikia kutoka kwa viongozi ni hayo. Sasa unaweza ukasahaulika, jamani, usinune. Bwana Yesu asifiwe. Makofi na vigelegele. Mheshimiwa Diwani pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, asante kwa zoezi hili pamoja na baba mchungaji. Sasa turudi tukakae. Niombe hii mimbari irudi hapo ili tuingie kwenye jambo moja. Niombe wale wanaohusika na chakula tuwasiliane. Niombe hii unakuja usementi inakuja, hamna shida. Bahati nzuri mwenyekiti wetu wa CCM duka la sementi analifahamu vizuri lilipo, tunaweza tukaenda tu kwanza kuchukua, baadaye hela baadaye, maana tunamwamini mtampelekea tu. Basi nikuombe mheshimiwa pamoja na wageni wote, naomba tusimame alafu tusogee hapo mbele. Naomba pewe maiki, tusimame tu wote, tusogee mbele, kanisa liwaone. Ningekuwa mimi ningelipiga makofi na vigelegele. Na makundi mengine tutakuja kuwasiliania hapa. Ukifika hapa unaenda moja kwa moja tu. Tutakapomaliza hapo tutaingia kwenye zawadi. Kama kuna kitu ambacho kimekuja kinatajwa, alafu kinawekwa kwenye sonzo lile pale. Kama mnachangishana, mnachangishana tu hapo vizuri. Wanateta kwanza vizuri tu.
Wale wa mama mliofunga vitambaa, anzeni kujiandaa pia na makundi mengine. Tukitoka pale tunakuja kundi la Mr. Simon O Simon pamoja na Kafumu na Matobogoro, na wao watasema. Wakitoka tu waheshimiwa, nitawaomba. Unaweza ukatoa keshi, unaweza ukatuambia utaleta nini kuanzia kesho. Ni baraka tu. Haya. Baada ya muda sio mrefu chakula kitakuwa tayari. Ninaamini tunaenda vizuri. Mungu ni mwema. Alafu baada ya kumaliza hili tutafata zawadi. Zawadi kila mmoja ataandaa zawadi. Haya, Mr. Simon O Simon, ninaomba usogee huku wakati diwani pamoja na wageni wanateta. Ni viongozi wetu vizuri tu sana. Yaani hakuna shida. Mr. Simon O Simon, kama uko karibu sogee mahali hapa. Ninajua unawasiliana, lakini bahati nzuri watu wote wanakuheshimu wewe, unaweza ukatamka tu. Milioni 5 sio mbaya, tunajenga kabisa na zile frame zetu. Kanisa hili hatuna mradi, kila kitu kuchangishana, kila kitu kuchangishana. Mr. Simon ambaye ni Fortunatus Kafumu anasimama badala ya Matobogoro. Karibu baba kwa hekima yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtumishi, nahisi watu walioko katika madhabahu yako hawajanywa chai, maana sioni furaha kama iko sawa sawa.
Kwa kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kusema chai naona imani imesogea.
Amina, amina, amina.
Ndugu zangu wana wa ufalme, kwa neema ya Mungu nimesimama mbele yenu kwa niaba ya mwenyekiti wa maendeleo, mipango na uchumi. Nilikuwa nikifanya mawasiliano. Kazi tulionayo ni kubwa zaidi, hatujafikia malengo. Nahisi hata leo pamoja na uhitaji tuliousema bado haujafikia malengo hitajika. Tuna vision kubwa zaidi ya hapa. Malengo yetu kama kanisa ni makubwa zaidi ya hapa. Matamanio ni makubwa zaidi ya hapa. Tunatamani siku zijazo hata kanisa tuliezue na liwe gorofa.
Amen. Ni kweli, ni maono mazuri.
Na wameweza wao wana nini, sisi tushindwe kwa sababu gani?
Kwa kweli.
Kwa neema ya Mungu nilikuwa ninasikiliza mahitaji kwa hesabu ya haraka haraka, mtumishi nikaa nauliza inaweza ikagharimu shilingi ngapi? Nikafikiria kwa kuanzia sisi timu yetu ya watu watatu tutaanza na shilingi milioni 1,
Makofi na vigelegele. Ehe.
na fedha hiyo muda wowote itakapohitajika iko mfuko wa shati. Asanteni sana.
Safi sana. Kesho tu baba, kesho ili kazi ianze. Barikiwe sana Mr. Simon O Simon pamoja na Mr. Kafumu pamoja na Mr. Matobogoro. Asante sana. Ninaamini wageni wetu bado wanajadiliana, tusiwabuguze sana, twende tu vizuri. Niombe kundi linalofuata, hawa watu wote wapigiwe mziki alafu wasogee mbele wakiwa na furaha. Viongozi wote tuliowapatia vyeti wa kanisa, naomba mje mbele mkiongozwa na Mama Mchele. Dakika chache tu. Ehe, chapu chapu. Nyinyi mtateta hapa haraka haraka, alafu mnatuambia. Mnatuambia. Jamani viongozi mmepongezwa vizuri mno, eh? Mna cheti, mnameremeta vizuri mno. Jamani makofi na vigelegele kwa ajili ya viongozi wetu. Mama Mchele, fanya kazi hiyo haraka, muwasiliane ili muweze kutamka.
Muziki. Naomba kama umepewa cheti, naomba usogee hapa. Punguza kamuziki, wasikilizane chapu chapu, dakika chache. Alafu tunayemdai, tunakudai mkuu wa kundi. Sisi tunashughulika na mkuu wa kundi. Mr. Jackson anatuandika pale kama tuna ahadi, lakini ni ahadi za uaminifu tu. Ninaamini kuanzia kesho tunahitaji, tunatamani kuanzia kesho kazi ianze. Na bahati nzuri ninaamini kwa dalili, kumbe hata frame zetu tunaweza tukazijenga, hata taa zile za kuwaka zile za sola tulizokusudia, kumbe tunaweza tukaziweka. Kama viongozi wote hawa wamepongezwa, hawa wa kanisa sigachirole. Kama mtu anakukanyaga hutakiwi kulalamika. Hata kama akikuomba samahani unasema hamna tatizo baba. Suti na heshima yake, mkoti una heshima yake. Kundi hilo lijiandae. Mama Mchele akiwa anateta, basi nimuombe mheshimiwa diwani apewe maiki kikubwa mno. Naomba tutulie, mheshimiwa diwani anazungumza. Naomba viongozi mliopewa vyeti mtulie, mheshimiwa diwani anazungumza.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sisi ilikuwa kundi la kwanza, mimi pamoja na wenzangu tumeahidi kutoa tripu 2 za mchanga, na tunajua tripu moja ni 80,000, kwa hiyo tripu 2 ni 160,000. Tunakabidhi 90,000 leo, kesho kutwa tunamalizia zilizobaki kwa ajili ya tripu ya pili ya mchanga. Naomba nipongeze.
Jamani, ongeza makofi na vigelegele kwa viongozi wetu. Mbarikiwe sana, mbarikiwe. Endelea.
Lakini mheshimiwa mchungaji, mimi kama mimi, hawa ni waumini lakini ni wananchi wangu. Binafsi nasema nitatoa mifuko 4 ya simenti.
Asante sana, mbarikiwe sana mama. Amina. Amina, asante sana mheshimiwa pamoja na wageni. Basi kile kiasi kuna songo pale, naomba viongozi mumwelekeze pa kuweka. Kuna songo pale, viongozi wa kanisa. Asante sana. Haya, mama Mchele, ninaomba tamka. Haya. Niombe watu wenye suti, sisi hatunaga haraka, hatuna shida. Wenye suti, naomba watu wenye suti, umevaa suti, umevaa mkoti, ninaomba wape mziki waje. Wape mziki waje. Bwana Yesu asifiwe. Niombe nyinyi ndio viongozi wa kanisa hili, mnashindwaje kuelewana? Kama ni majina mnafahamiana, ni changamoto majina kuwapatia kwa sasa. Sogee uwasiliane na kundi lako. Kuna mkoti, karibu tu muwasiliane dakika chache. Asante sana mgeni wetu kutoka Musoma Nyasho. Asante sana kwa baba mchungaji Kanyereji, mchungaji ambaye ni mchangamfu sana. Mr. Jackson, wasilianeni halafu mhatuhangaiki. Mama Mchele, naomba usogee huko pamoja na kundi lako la viongozi. Tutamalizia tu hapo, naomba tusogee hapo. Ni kwa hiari tu, kwa upendo, msije mkakutana sana. Mnaweza mkaambizana kila mmoja atakacholeta ni sawa tu. Kazi ya Bwana huwa inaenda hivyo tu. Niombe kundi la watu wenye misuti au walio na mikoti linajadiliana. Lijiandae kundi mojawapo, lijiandae kundi la watu waliochomekea vizuri kabisa, bila kuvaa koti, linaongozwa na mzee Gagala. Lijiandae, lijiandae. Waliochomekea vizuri wa baba, wamependeza, hawana mkoti lakini wamechomekea vizuri.
Kundi lako utamke maelekezo, kama ni maelekezo, maelezo fulani tamka tu vizuri. Tunaamini mtatekeleza tu vizuri. Wale ambao hamjachomekea, wale ambao mmechomekea kwanza. Wamekomea wawili tu jamani. Karibu baba Mr. Jackson.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kundi langu tumefanikiwa kuchanga cash shilingi 81,000 na ahadi shilingi 29,000. Kwa jumla ni 100,000 na shilingi 10,000. Asanteni sana.
Jamani, makofi na vigelegele. Asante sana, Bwana akubariki. Mungu aendelee kuwazidishia. Kumbe kuvaa suti ni vizuri. Niombe Mama Mchele. Mama Mchele akiwa anakamata maiki, niombe kundi la watu waliochomekea. Mama Mchele bado, naomba kundi la wale waliochomekea hawana matatizo. Sema baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi grupu letu tumekomea wawili, lakini naona wengine wameogopa kuja. Sijui mchungaji unaruhusu ni wafuate mmoja mmoja, kwa sababu
Waache tumalizane tu vizuri, hata wawili wanatosha.
grupu letu tunatoa mfuko mmoja wa simenti.
Safi, makofi na vigelegele. Safi sana. Tunahitaji kesho huo mfuko ukija, wote ambao hawajafunga kitambaa tukiongozwa na Ana Ngata. Mzee Bubere, jadilianeni kwa muda mfupi tu halafu mtamke. Ninajua nyinyi hamna changamoto sana. Jamani, wale ambao kama haujavaa kitambaa mwanamke, Ana yuko hapa, sogeni. Sogeni tu kwa pamoja. Mnaweza tu mkatamka chochote, hata wote kwa pamoja mkasema mfuko mmoja wa sementi utawashinda. Hata 10, hata 100. Si ni kianzio tu, nitashangaa kama kweli watatoa mfuko mmoja wa sementi. Kasema watu hawa hawajiongezi. Jamani, makofi na vigelegele, wanapendeza. Jadilianeni haraka haraka tu kwa moyo wa upendo. Mama Mchele, kundi lako hatujalisikia. Kundi la viongozi wa AIC Nyabulogoya waliopongezwa hatujasikia, hata kama yawe maelezo tupeni. Yaani wamama ambao hawajavaa vitambaa, hawajafunga, wako vizuri, wao wanamaliza haraka haraka. Punguza kamziki ili wasikilizane. Wengine hawajafunga kitambaa, yani wengine hata hawataki kabisa, hata parking, hata isijengwe ni sawa tu. Lakini wametoa kwenye makundi mengine, tunawatambua wako vizuri. Jamani, makofi na vigelegele kwao, makundi haya yote vizuri. Mzee Bubere, karibu utamke baba kwenye kundi lako.
Bwana Yesu asifiwe. Mifuko mitatu ya simenti.
Safi, makofi na vigelegele. Unamwandika yule kiongozi. Sisi tutamdai yule kiongozi tu. Huyo hapo Jackson. Mama Mchele, tunaomba utamke mama. Haya, kundi la Mama Mchele tutakuja kulisikia. Haya, mpatieni mic Mama Mchele. Hao ni wale viongozi wa kanisa hili.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kundi la huyu mama mchele tumesema kila mmoja atatoa kuanzia 5,000 hadi 10,000, mtu asifumbwe.
Amina.
Lakini hapa tumepata keshi shilingi 66,000, kuna watu wametanguliza.
Amina.
Alafu idadi ya watu wote tumeshindwa kupata, maana wengine wamechukuliwa kadi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo fedha yetu inaweza kafika 200,000 ahadi.
Makofi na vigelegele. Ni hatua ya kupongezana waumini wote. Sasa waumini tuliwaandaa, wana zawadi kila mmoja ya kwake na ndugu yake au rafiki yake. Kwa hiyo sasa hatua inayofuata, naomba upigwe mziki, watu wajiandae kusogeza zawadi zao Halafu nitatoa maelekezo, wote tutapeana zawadi tukiwa hapo hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo naomba wote tusimame, alafu muziki upigwe. Mwenye kunesa nesa, mwenye kufurahia, basi karibuni sana. Haya, haya, asante. Mwandae muziki mzuri sasa. Sasa ni wakati wa kupokea zawadi. Kwa hiyo kila mmoja atamtafuta rafiki yake, mtapeana hapo hapo, kama yuko huko nyinyi wenyewe. Kila mmoja awe na nafasi ya kutembea, halafu tunampa zawadi. Haya, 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 haya. Ninaomba turudi tukae. Ninaomba turudi tukae. Ambacho kiko wazi. Naomba viongozi mtuandalie chombo. Kama mchungaji, sogea tu mahali hapa tusimame. Watu watakushika tu mkono. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja tu, chombo kinaandaliwa hapa, unaweka kitu chochote ambacho unajisikia kumbariki. Ametuhubiri vizuri mno, vizuri mno, vizuri mno. Kwa hiyo chochote kile utambariki, unamshika mkono, unaenda kukaa. Asante sana, Kimoka ametangulia, sogea hapa. Basi yeyote yule nyanyuka tu bila kufuata kwamba mpaka anzie nani. Ambaye ni marehemu Maganga.
Sana baba mchungaji, ninaomba usogee huku. Asante sana. Heri sana mama, umetuandalia keki. Safi sana. Asante mama, Mungu akubariki, iweke pale. Baba mchungaji, naomba uibariki keki, uibariki, omba uibariki. Hata kama tunakula hapa.
Na aliyetoa, Mungu mbariki, umfanikishe katika familia na shughuli zote anazozifanya, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Basi keki hii inahitaji ipate fedha bwana. Keki haiwezi kaenda hivi hivi. Tuwape heshima wageni wetu. Mheshimiwa diwani, wasiliana na timu yako kwamba hii keki tutumie utaratibu gani, iuzwe kwa jumla, iuzwe kwa vipande vipande. Halafu mkiwasiliana ni muombe kwa sababu miongoni mwa vijana mwenyekiti wa mtaa wa California ni kijana, utamtuma atasogea hapa aje anifikishie ujumbe kwamba tumekubaliana tufanye hivi, halafu tutawaambia kanisa tutafanya tuiuze kwa njia gani. Jadilianeni hapo, halafu kijana kiongozi mzuri mtampatia jibu na mimi nitasogea hapa, atakuja kunidokeza. Jamani, kamati ya chakula tunawasubiria. Asante sana. Hivi keki hii tunainunua kwa shilingi ya 55,000 na wanainunua wao wenyewe. Sasa wamesema niliulize kanisa kama linakubali tuwabariki. Tunakubali. Jamani, makofi na vigelegele. Bahati nzuri, viongozi wa serikali na waumini na wananchi huwa hawapingani. Kwa heshima kubwa kanisa limewabariki. Sasa niombe sasa mwenyekiti wa mtaa wa California ili aweze kuichukua keki, ala kwa utaratibu utakaofuata atamkabidhi mheshimiwa diwani, halafu mheshimiwa diwani atasema maneno atakayosema ya hekima. Karibu sana baba. Jamani, makofi na vigelegele.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wenyeviti wote wa mitaa yote minane, tunajua waumini mpo humu, na kwa niaba yangu mwenyewe tunaitoa keki hii kwa waumini wa kanisa hili. Asanteni.
Mchungaji, unaweza ukaiangalia hii kalenda, ina matukio ya hapa kanisani vizuri mno, ina peji na kurasa 3. Kwa hiyo hii kalenda inauzwa vizuri tu. Hii hela tunayoiuza inajenga pale parking. Yaani hii hela inajenga pale. Ni shilingi ndogo tu, shilingi 10,000 tu. 10,000. Kwa nini tunauza 10,000? Lengo ni kujenga pale. Sawa sawa. Lengo si kwamba labda tunakupandishia. Jamani, naomba yule anayehitaji kununua kalenda ananyosha mkono, unaletewa kalenda na mzee Lugega yuko hapa. Karibu sana. Nenda sasa unatembeza huko. Yeyote yule, nyosha mkono, unahitaji kalenda. Kama ni mwaminifu sana utatuletea hela. Kama ni mwaminifu sana, kwa mfano viongozi wote wetu, hebu wapatie, watatuletea tu 10,000. Hata baada ya wiki 2-3 wapatie tu, kila mmoja apate nakala moja moja. Ukikosa sana bado sijapata, ninakuombea kwamba Mungu msaidie mtumishi apate 10,000. Lakini bado pia viongozi wa serikali hawezi mkakosa nani, kwa sababu kuna wale vijana watundu watundu wamefanya fujo huko, akija unamwambia toa 10,000, unatuletea sisi huku, wajinga ndio waliwao. Sasa wanajenga hapo. Asante, mbarikiwe sana, mbarikiwe. Mbarikiwe sana, mbarikiwe. Mzee Lugega, nadhani nawafahamu wale uliowagawia. Hamna shida, watawasiliana hata baada ya wiki 2, hamna shida.
Msabala, nakushukuru sana. Misalaba, nakushukuru sana kwa mwaliko na wenzangu tunakushukuru. Sisi ni nani, lakini mmetuona mkaona mtualike na sisi tuweze kujumuika pamoja katika ibada hii. Asanteni sana.
Amina.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa afya anayozidi kutupa mpaka leo hii tupo na afya njema, tunaweza kuabudu tukiwa wamoja. Sina maneno mazuri ya kusema kwa surprise mliotupa kutubariki. Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki. Kupata nafasi ya kupata cheti ni adimu sana, lakini ukikipata wewe ni nani? Utukufu wa Mungu uzidi kutufunika. Mimi nitawaachia mistari michache kutoka kwenye Biblia. Luka 1 mstari wa 37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Lakini Yeremia 32 mstari wa 27 nao nasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote lisilowezekana? Hakuna. Waumini, nitapenda kusema kitu kimoja kutoka kwangu binafsi au kwa niaba ya wenye viti wenzangu, tuvaliane viatu kama alivyokuwa na ubiri mchungaji wetu Samson. Kwa nini nasema tuvaliane viatu? Ibada ya leo ni ya shukurani. Usipomshukuru Mungu, binadamu hawezi kumshukuru. Tushukuriane wenyewe kwa wenyewe. Lakini kuna upendo kati yetu. Unapenda kupendwa, utoki kupenda mtu. Kama unapenda kupendwa, basi na wewe penda. Lakini kuna ongera, akikufanyia kitu kidogo mshukuru, na yeye hata kuzidi atakushukuru. Sambamba na hilo, nipende sana sana kumshukuru mchungaji Samson. Amehubiri vizuri sana. Mchungaji, umenigusa moyo vizuri mno. Mungu akubariki. Mwisho, naomba nitoe tangazo kidogo la kiutendaji. Kuna fursa zimetoka VETA za kusoma vijana wetu kati ya miaka 15 na 35. Ada ni bure. Mzazi unagharamikia chakula labda ikiwezekana pamoja na nauli. Kama ataweza kuondoka ameshiba, akaenda akajifunza, akarudi akala. Lakini mafunzo hayo kinachotakiwa uwe nacho au mtoto awe nacho au kijana awe nacho. Tunaposema kijana ni wa kike na wa kiume. Wengine ukisema kijana wanajua ni wanaume peke yao, ni wa kike na wa kiume. Awe na cheti cha kuzaliwa ni lazima. Awe na cheti cha shule aliyohitimu, kama ni msingi cheti kiwepo, kama ni sekondari cheti kiwepo, hata chuo awe na cheti. Lakini awe na picha 4 nyuma yake ameandika majina yake yote matatu, barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa, lakini anayegonga muhuri ni mtendaji wa mtaa. Kopi ya utambulisho kama ni NIDA au cheti cha mpiga kadi cha mpiga.
Kabla sijaomba, nipende kuwashukuru sana Wakristo. Asanteni sana kwa moyo wa kunipongeza na kunikarimu. Mungu awabariki sana. Twende mbele za Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya matoleo yote, sadaka, zaka na hata matoleo ambayo yametolewa maalum kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya parking. Baba, tunaomba yabariki yote na waliotoa Mungu wabariki. Lakini pamoja na hivyo, Mungu tunaomba kwa ajili ya msiba ambao umepata mtumishi na ndugu yetu Mwalimu Kwabi. Mungu tunaomba mfariji, na hata wanapoendelea na maandalizi, Baba utasimama pamoja na familia na ndugu, na hata Mungu akafanikisha shughuli yote hiyo. Baba, naomba sasa kanisa lako uendelee kulibariki. Mbariki mchungaji kwa maono alionao kwa ajili ya kanisa hili, pamoja na viongozi wanaposhirikiana, endelea kuwabariki. Na sasa Baba, naomba hata kwa ajili ya chakula ambacho kiko mbele yetu, Baba tunaomba ukibariki, Ifanyike afya katika miili yetu. Naomba kwa kuamini ni kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tushiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bariki na kulinde. Bwana kuangazie nuru ya uso wake na ukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.
Wewe bibi, tengeneza hapo. Nikuone kwenye mtandao jioni. Ili mahali zizidi. Bibi, mbona uangalie uso?
Mkae kabisa mtulie, sawa? Kaeni chini.
Si ni kule kwetu. Si ni kule kwetu. Huku.
Ndani.
Nenda kwenye matunda. Hapana. Hiyo swali la msingi sana. Waongoze kule kwenye chumba chetu. Asia ndio jukumu. Ndio unaniambia kama ni nyama ngapi unasema?
Ona, unarudi kule ndani. Unarudi ndani. Kuna yule jamaa nilimpa betri, sio unaweza kunisaidia maana hivi naona kama limeenda kukata. Niletee tu lile. Nimalizie tu.
Yaani mdogo.
Kichwani.
Alafu nini? Chukua sambusa.
Bwana Ndondo huko. Kiasi kiasi baba, kiasi kiasi.
Endelee.
Asante.
Maji bana utakosa mwenyewe.
Sawa sawa.
Namwekea hapo na bibi.
Asante sana, barikiwe. Baba, baba.
Mtumishi,
Twendeni, kuna kasehemu hapo
tupitie huku kwa sababu huko wameziba. Kwenye matunda.
Mama sogea na wengine wachukue. Mama sogea na wengine wachukue.
Naomba nyama hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.